Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mdau wa Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine, channel yako pendwa ambayo haitaki wewe uweze kupitwa na chochote ambacho ni cha muhimu wewe kufahamu. Leo tunadurusu uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam uliko Tanzania. Sote tunafahamu kwamba uwanja upo kwenye marekebisho ama ukarabati kuendea ile kombe jipya la Afrika, yani Super League, CAF Super League, hivyo uwanja unakarabatiwa. Leo nataka nikuoneshe baadhi ya maeneo muhimu ambayo yanafanyiwa ukarabati na ukarabati wake ambao umekamilika kwa kiasi kikubwa. Hivyo ukarabati huu una awamu tatu, na awamu ya kwanza ni kukarabati hiyo picha unayoiona hapo, yaani uwanja wa kuchezea. Hivyo kwa mimi nilivyofika na kuweza kutizama uwanja na kuweza kupata takwimu kwamba uwanja huu umekamilika kwa asilimia 95 ukarabati wake. Umeweza kuzifix nyasi vizuri, umeweza kuzitengeneza katika ule ubora mzuri wa viwango vya kimataifa. Lakini kikubwa zaidi nimekipenda ni kwamba kama tushawahi kutizama tukiwa Ulaya, wakati watu wanacheza kwenye ule uwanja kuna zile TV za matangazo zinazunguka ambazo mwanzo hazikuwepo, hivyo zimeweza kufungwa. Kama kwa mbali unaziona zile nyeusi zimezunguka uwanja, ni zile TV za matangazo ambazo zitakuwa zinatangaza wakati mechi inaendelea. Katika vyumba vya kubadilishia nguo, vyumba vya marefa, vyumba vya wachezaji pamoja na vyumba vya wale makamisa, watu wanaohusika na michezo pamoja na vyumba vya waandishi wa habari. Ukarabati wa hali ya juu nilioshuhudia ukifanyika, vyumba vikitengenezwa katika hali ya ubora zaidi viweze kulingana na zile standardi za vile, kama vile vyumba vya nchi za wenzetu huko zilivyoendelea. Hivyo ukarabati ulikuwa unaendelea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa upande wa chini, upande wa matangazo kuweza kuikaribisha CAF Super League ulikuwa tayari, mabango ulikuwa ni mengi sana kuweza kuwapokea wale wageni, ambako sote tunafahamu kwamba mechi ya kwanza itakuwa inachezwa ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Simba atakuwa mwenyeji akimkaribisha Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Hivyo mabango mengi utakuta yanakaribisha hizo timu African Super League, kuanzia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, unatoka moja kwa moja unapita mpaka geti kuu la chini kuingia uwanjani. Mabango yametapakaa kila kuta mpaka juu kabisa huku wameweka African Football League kuweza kuonesha kwamba mambo yamekwiva. Na tarehe sote tunafahamu kwamba tarehe zinaendelea kuyoyoma hivyo, na ukarabati wake uliweza kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wengi waliweza kuhudhuria hapo uwanjani, walikiri kwamba maendeleo yanaenda vizuri, na wengi walikiri kwamba hayo marekebisho ama huu ukarabati asilimia 95 umefikiwa, kwamba bado vitu vichache sana. Lakini kitu ambacho kimenikosha ni hawa mafundi ambao ni wa Kitanzania, lakini walikuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kuzifunga hizi TV. Nikabidi nishangae kwa kweli kwamba si tu Ulaya, bali hata vijana wetu wa Tanzania uwezo huu mkubwa wako nao. Wanasema kwamba mgeni aje mwenyeji apone. Hii Super League kwetu sisi ni ngeni, lakini pia imetoa fursa kwa vijana wetu hapa Tanzania kuweza kuonesha uwezo wao mzuri wa kuweza kufanya mambo hapo na uwanja ukabadilika na kuwa kama Ulaya. Sehemu nyingine ambayo pia imefanyiwa ukarabati, sote tunafahamu kwamba tatizo la taa lilikuwa linaikumba Benjamin Mkapa Stadium, yani uwanja wa Taifa, ulikuwa na tatizo la taa. Hivyo taa mpya za kisasa zaidi zimefungwa kila kona na zimeongezwa mwanga kwa ule mwanga wa kimataifa zaidi. Hivyo tatizo la taa ama umeme kuzimika, hilo limetengenezwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Hivyo sitarajii kama umeme utakuja kukata na taifa pakawa giza. Lakini pia jukwaa la VIP la wageni maalum limeweza kutengenezewa mazingira mazuri sana. Natamani ungekuwepo uweze kujishuhudia kwa macho. Basi nasema kwamba uridhike japo kwa uchache kutizama tu baadhi ya maeneo ambayo ningependa nawe mdau wa Zaro Media uweze kufahamu. Hebu niandikie hapo kwenye comment ni sehemu gani ungetamani uje kuishuhudia zaidi ama unatamani mafundi waweze kuikazia zaidi katika kutengeneza. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, alafu mimi nitasoma nikiwa hapa hapa studio. Bwana, hii hapa ni Zaro Media. That's all about and I'm done. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.